Naam, yamkini umekuwa ukijiuliza kwamba watumiaji wa YouTube wanao upload video zao kwenye mtandao wa YouTube wanapata faida gani? Je, wanaingiza pesa au ni nini? Ya, ndiyo. Kama uliwaza kwamba wanaingiza pesa, ulikuwa sahihi. Sasa na wewe unaweza kuingiza pesa kupitia mtandao wa YouTube. Leo katika video hii naenda kukueleza namna gani unaweza kuingiza pesa kupitia mtandao wa YouTube. Salia nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Uwezekano wa kupata hadi kiasi cha dola 500 kwa mwezi upo, ni kutegemea na content ulivyozitengeneza na idadi ya viewers wanavyokuwa wanaangalia, maana content ndizo zinavuta viewers wako. Ili uweze kutengeneza pesa kupitia platform ya YouTube, unahitaji kuupload video kupitia platform hiyo. Na ili uweze kuupload video, unahitaji kwanza kuwa na channel ya YouTube. Sasa, ili kuweza kutengeneza channel ya YouTube, angalia video yangu iliyotangulia, nimeweza kuelezea hatua kwa hatua namna gani unaweza kutengeneza channel ya YouTube. Hatua ya pili, unahitaji kuandaa content. Sasa wazo lako linaweza kuwa ni kitu chochote ambacho wewe unajua hiki kitu nakiweza na nikikifanya watu wanaweza wakakitazama wakapendezwa nacho. Kwa hiyo unaweza kutengeneza either kama wewe ni mtaalamu wa mapishi, unaweza kutengeneza content ambazo ni za mapishi. Andaa content yako, unaweza kaandika sehemu ukanoti vizuri. Kisha hatua inayofuata, tengeneza video zenye quality nzuri. Video hizo ni video ya content ile uliyoiandaa. Unaweza kutengeneza video kama umeandaa content ya mapishi, ina maana unaweza ukawa umetengeneza video kulingana na kitu kile ambacho umekiandalia content. Kama umeandaa kwamba ni namna ya kupika pilau, ina maana unatakiwa uandae content ya video yako ikiwa ni wewe uko unapika pilau, au video unaweza kutumia video yoyote ya mtu akiwa anapika pilau, lakini ukiwa unaelezea hatua kwa hatua namna gani mtu anaweza kupika pilau. Mambo ya kuzingatia: video yako hakikisha inakuwa na quality nzuri na audio inakuwa na quality nzuri. Hiyo itawapelekea watazamaji kuweza kupendezwa na kuweza kusubscribe ili waweze kukufuatilia kwa video zingine zinazofuata. Video hizo unaweza kuzirekodi kwa kutumia kamera au kwa kutumia simu. Cha msingi urekodi ikiwa na quality nzuri. Na audio unaweza kutumia microphone, yani mic, au unaweza kutumia microphone ya simu yenyewe kulingana na quality ya sauti ya simu yako. Jambo linalofuata ni kwamba unaweza ukaedit video zako ili ziweze kuwa sawa, na unaweza kuedit video kwa kutumia application tofauti tofauti. Kila mtu kuna application ambayo anaipenda, ambayo anaona ni nzuri kwa kuweza kueditia video zake. Kwa mfano mimi natumia KineMaster. KineMaster ni application ambayo ni application nzuri sana kwa kuedit, inatoa video vizuri. Lakini pia unaweza ukatumia application nyingine yoyote kama CapCut na application zingine. Pia baada ya hapo, kitu kinachofuata ni kuupload video yako. Unatakiwa uupload video yako kwenye YouTube. Katika video inayofuata nitaweza kuelezea ni namna gani unaweza kuupload video yako katika channel yako ya YouTube. Lakini pia nitaweza kuelezea ni vitu gani vya msingi vya kuzingatia unapokuwa ukiupload video yako. Kabla sijaendelea, nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment katika channel hii ili uweze kupata mengi zaidi ambayo tunakuletea katika video zinazofuata. Okay, sasa baada ya kujua kwamba namna gani unaweza ukaupload video zako, sasa nikueleze ni namna gani unaweza ukapata pesa kupitia platform ya YouTube. Baada ya kuupload video zako, una uwezo wa kuenable ads. Ads ni matangazo ambayo yanakuwa yanapita kwenye video. Inaweza ikawa ni mwanzoni mwa video au mengine huwa yanapita katikati ya video na mwishoni mwa video kulingana na urefu wa video yako. Unachotakiwa kukifanya ni kuenable ads ili ziweze kupita kwenye video zako, yale matangazo yaweze kupita kwenye video zako ili uweze kuingiza pesa. Zipo njia nyingi za kuweza kuingiza pesa kupitia platform ya YouTube, lakini kwa mimi nitakuelezea njia tano tu. Njia ya pili ni affiliate marketing. Unaweza ukapromote bidhaa ambazo zipo kwenye affiliate marketing kwa kuweka link ya bidhaa hizo katika video zako na kuweza kuzitangaza kupitia video zako. Mtu anavyonunua bidhaa kupitia link ambayo umeweka kwenye video yako, unaweza kupata commission kulingana na kiwango cha bidhaa anazonunua na bei anazonunulia bidhaa hizo. Njia ya tatu ni kuuza bidhaa. Kama wewe ni mfanyabiashara, una uwezo wa kutumia platform ya YouTube kuweza kuposti bidhaa zako na kuweza kueleza wateja wako kwamba bidhaa ina ubora gani, ili mteja aweze kuifahamu ile bidhaa. Kisha unaweza kumwelekeza namna gani anaweza kuwasiliana na wewe ili uweze kumuuzia bidhaa hiyo. Au una uwezo wa kutangaza bidhaa za mtu mwingine au kampuni nyingine kwa kuingia makubaliano.
Unamtangazia bidhaa zake. Sasa kulingana na wateja anaowapata unaweza kupata na wewe commission fulani. Hii ni njia ambayo imekuwa ikitumiwa na watu wengi zaidi, hasa katika mitandao ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram na mitandao mingine. Kwa hiyo hata kwenye YouTube pia unaweza ukatumia njia hii kuweza kujipatia kipato. Njia ya nne inaitwa sponsored content. Sponsored content maana yake ni content ambazo unazitengeneza ila zinakuwa chini ya udhamini. Content hizo zinaweza kuwa zimedhaminiwa na kampuni fulani, kwamba mnaingia makubaliano, unatengeneza video kwa kushirikiana na ile kampuni na video hizo zinauploadiwa kwenye chaneli yako. Sasa watazamaji wanakuwa wanatazama zile video na hiyo inafanya brandi ya ile kampuni kuweza kukua. Kwa hiyo kupitia kutangaza brandi yao wanaweza kukulipa na ukaweza ukajipatia kipato kupitia platform ya YouTube. YouTube Premium Revenue. Hiki ni kiwango cha pesa ambacho unakipata kwa kulipwa na YouTube wenyewe kulingana na watazamaji wako. Ikiwa watazamaji wako ni wengi, ina maana utaweza kulipwa kiwango kikubwa zaidi. Pia hii huwa inatofautiana kulingana na watazamaji wako wanatokea upande gani. Kwa mfano, ikiwa viewers wako wengi ni kutoka nchi kama Uingereza na Marekani, ina maana kiwango utakacholipwa kwa viewers ni kikubwa ukilinganisha na ukiwa watazamaji wako ni kutoka labda nchi zetu kama Tanzania au Kenya. Hivyo basi, kama una uwezo, unaweza ukatengeneza content zako zikiwa zinalenga viewers kutoka nchi zilizoendelea kama Uingereza na Marekani, ili uweze kujipatia kiwango kikubwa kulingana na viewers. Lakini bado hata ukitengeneza ukiwa na viewers ambao ni wa kutoka nchi zetu, bado utaweza kujiingizia kipato, japo sio kikubwa kama wale ambao wana wafuasi ambao ni kutoka nchi hizo zilizoendelea, lakini bado utakuwa umejipatia kipato. Sasa ili uweze kufikia vigezo vya kuweza kulipwa na YouTube, lazima uwe umefikisha subscribers wapatao 1000, uwe na watch hours, ina maana video zako ziwe zimetazamwa kwa jumla ya masaa 4000 na uwe na watazamaji 10,000 ndani ya miezi 12. Kwa maana hiyo, ukiwa umefikisha hivyo vigezo, una uwezo wa kuingia kwenye YouTube Partnership, ambapo ukishakuwa kwenye YouTube Partnership ndio unaweza kufanya mambo kama hiyo ambayo nimesema, kuenable ads, affiliate marketing na kulipwa kwa kutumia YouTube Premium. Sawa, lakini hata hizi sponsored contents nazo zinategemea hiyo, kwa sababu wale watu watakaotaka kusponsor content zako watahitaji uwe na wafuasi wengi, ili kusudi hizo content zako ziweze kuangaliwa na watu wengi zaidi, ambapo ndipo brand yao itaweza kukua. Lakini kama unahitaji labda kuuza bidhaa au unahitaji kutangaza bidhaa ya mtu, hiyo itategemea, maana unaweza ukawa hujafikisha hivyo vigezo, lakini ukaweka video yako moja ikaenda vizuri. Kwa hiyo ukiwa umetangaza bidhaa zako kwa kupitia hiyo video, ina maana bidhaa yako itaweza kuonwa na watu wengi zaidi. Swala la kupata subscribers 1000, kupata masaa 4000 pamoja na viewers 10,000 ni kitu ambacho ni chepesi, lakini pia ni kigumu kulingana na content zako utakavyozitengeneza na namna gani utaweza kupromote channel yako ili iweze kutazamwa na watu wengi zaidi. Sitakuacha njia panda. Katika video inayofuata nitakwenda kukueleza ni namna gani unaweza ukapata subscribers 1000, watch hours 4000 pamoja na viewers 10,000 kwa muda mfupi zaidi. Usiondoke, kumbuka kusubscribe ili video hiyo tutakapokuletea uwe wa kwanza kuipata. Asante, uwe na wakati mwema.